24. Sisi kama AFM pamoja na Digital tuko hapa kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa kuelekea kwenye eneo ambalo anastahili yeye kukaa kwa ajili ya Choma Day 2024. Kwa hiyo kwa watazamaji wa AFM pamoja na A Digital, karibuni sana kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea muda huu. Unayemuona hapo ni Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini, lakini pia mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa, kwanza
Choma Day inavyokwenda.
cha kwanza anakagua.
Twende pamoja hapo.
Karibu sana mheshimiwa. Shughuli imeshaanza. Tunakukaribisha.
Sasa ataongeaje na nyama mdomoni?
Protocol naomba zifuate. Sawa.
Mheshimiwa, kuna banda lingine hapa.
Nitakula nyama zote chef. Yeah.
Mheshimiwa, salamu.
Sawa mzima.
Upo?
Namshukuru Mungu.
Hongera sana. Karibu sana.
Alhamdulillah. Ah.
Tumlete kwenye red carpet hapa. Karibu sana mheshimiwa red carpet leo.
Bwana Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wa Dodoma mjini lakini pia waziri wa madini kama mgeni rasmi wa Choma Day 2024. Kama unavyofahamu kwamba haijafanyika Choma Day tangu mwaka 2021. Kwa hiyo imerudi upya, ni season mpya na ukubwa umekuwa ukubwa zaidi ya ukubwa. Ndio maana leo waziri wa madini yuko hapa, lakini pia mbunge wa jimbo letu la Dodoma mjini. Mheshimiwa, kwanza karibu sana. Kwanza heshima yako.
Shukran, shukran.
Karibu sana Choma Day.
Asante sana.
Hii ni mara yako ya tatu kama sikosei kuhudhuria Choma Day.
Ndio, ni kweli. Nipo kwa ajili ya kuunga mkono vijana wangu.
Upo kwa ajili ya kuunga mkono vijana.
Yeah.
Mheshimiwa, tuambie kwa 2024 Choma Day hii, kuanzia umeingia bandani wa mwanzoni pale kabisa, mapokezi yamekuwaje? Experience ya mwaka huu 2024 imekuwaje kutofautisha na miaka mingine ya nyuma kwa upande wako wewe kama mbunge wa Dodoma mjini lakini pia waziri wa madini?
Niseme tu kwamba Choma Day ya mwaka huu, mwaka 2024 imeendelea kuboreshwa sana na imekuwa tofauti sana na miaka mingine iliyopita. Unaweza kuona vitu vingi sana vimeongezeka, hamasa imekuwa kubwa, lakini hata branding yenyewe iliyofanyika ni kubwa sana safari hii. Umeona kuanzia mtaani mpaka hapa ndani ya ukumbi wa Royal. Kwa hiyo mimi nafurahi nikiona vijana wa Dodoma ambao wanajishughulisha katika shughuli hizi za burudani wanafanya vizuri. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mwaka huu maandalizi yamekuwa mazuri sana tofauti na miaka mingine iliyopita, na naamini jambo litakuwa zuri sana mwaka huu.
Mheshimiwa, ukiangalia kwa namna gani, namna ambavyo wasanii waliopata nafasi kuperform kwenye majukwaa makubwa kama haya Choma Day Festival ni wasanii ambao sio wazao wa Dodoma. Kwa upande wako wewe kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na talent ambazo zipo Dodoma na umekuwa ukisaidia sana vijana? Tunaona Mavunde Cup kwenye upande wa burudani ya muziki, hii imekaa vipi mheshimiwa?
Kwanza mimi ni mlezi wa wasanii wengi sana katika mkoa wa Dodoma kupitia taasisi ya Dodoma Kwanza, na tumekuwa tukifanya hivyo katika matamasha mbalimbali. Na naamini ya kwamba katika matamasha yanayokuja tutaendelea kuboresha eneo letu ili pia tuweze kuwainua vijana wengi wa Dodoma, na kwa sababu pia tuna tukio kubwa sana tarehe 14 la wazawa wa Dodoma, wale wa Dodoma halisia kabisa, tutakuwa tuna shughuli hapa hapa.
Dodoma asili.
Ya, kwa hiyo ni sehemu ambayo pia tutapata nafasi ya wasanii wetu wote wa Dodoma watakuwepo kwa ajili ya kutumbuiza, lakini pia wachezaji wa zamani watakuwepo na watu wote maarufu waliozaliwa Dodoma hapa watakuwepo. Ni tukio kubwa na la kihistoria. Kwa kuanzia matamasha tuendelee kuwatumia wasanii wetu wa ndani, kwa sababu tunaamini kupitia nafasi hizo pia inakuwa ni sehemu ya kuwatambulisha, lakini kuwafanya pia waweze kukua zaidi katika tasnia ya sanaa.
Mheshimiwa, kwanza mimi naomba nikupe maua yako, lakini pia niaite maua sijui au niaiteje. Anyways, nikupe heshima yako kwa kile ambacho unakifanya kwa jimbo la Dodoma. Tumekuona mara nyingi tunakuona upo na kina mama, unasaidia mitaji, unafanya hiki, yote yani kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo lako hawapati shida. Lakini pia kwenye matukio kama haya pia hujawahi kukosa. Ukialikwa unatokea. Kupitia katibu wa mbunge Dodoma mjini, tumeambiwa ratiba yako mwezi huu ni ngumu sana. Inawezekana ukasafiri hata kesho au kesho kutwa kuelekea nje, lakini ukasema kwamba lazima nifike Choma Day. Kitu gani ambacho kinakupush unasema kwamba Hata kama nina safari ngumu sana ya kikazi, lazima niende Choma Day nikahudhurie, nikutane na watu.
Kwanza mimi ni sehemu ya maandalizi ya hii Choma Day, na hata kama ukienda ukiangalia unaliona jina langu katika baadhi ya sare ambazo zinatumika kwenye Choma Day, lakini imeandaliwa kwa ukaribu sana na vijana ambao mimi nawasimamia kama mlezi wao hapa Dodoma, na namna pekee ya kuendelea kuwaunga mkono ni kuwa nao karibu. Kwa hiyo niliona kwamba kwa nafasi yangu nijitahidi nije niwaunge mkono, wafurahi pia kujumuika na mimi kwamba nipo sehemu yao na kubali wanachokifanya na kiunga mkono. Na ndio maana nilisema kwamba nitatafuta muda nije nishiriki na mimi siku ya leo kama sehemu ya kuwaunga mkono vijana wangu wa Dodoma ambao ni vijana wapambanaji, watafutaji, wanaopenda kutafuta shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato, ambao mimi kwangu ni furaha kubwa. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapo ni kuunga mkono jitihada zao.
Yupo mtu ambaye anahusika na hii Choma Day, anaiandaa. Huu ni mwaka kama watatu au wanne. Una neno gani ambao unaweza ukamwambia au unaweza ukaongea kwa ajili yake ambaye anaandaa hili tukio?
Boss Ngasa na timu nzima wanafanya vizuri sana na wameshatengeneza tayari brand ya Choma Day Dodoma, na naamini tutaendelea kuwasaidia kuiboresha zaidi ili siku moja na sisi wana Dodoma tunapata nafasi kama hii, badala ya kwenda mnadani basi yale majiko mnadani yanahamia hapa na tunapata burudani ya music pamoja na nyama pia. Kwa hiyo nampongeza, anafanya vizuri, tutaendelea kumsaidia kuna kuwa naye karibu kuhakikisha kwamba jambo linakuwa zuri zaidi.
Okay. Mheshimiwa, kwa upande mwingine Ngasa Media ndo wameandaa hichi kitu na ni kitu kikubwa na ni kizuri. Unaweza ukawaambia nini watu wengine ambao labda wana uhitaji wa kuandaa kitu chochote ambacho kitaendelea kuing'arisha Dodoma kwa upande wa burudani na watu kukutana kama hivi na kutengeneza connection zaidi?
Kwanza tunakaribisha mawazo mengi ya kibunifu kwa sababu unajua Dodoma imeshakuwa makao makuu hapa, lazima tuwe tuna burudani za namna hii. Watu hawezi kuwa wanakimbilia wote eneo moja tu. Kwa hiyo lazima tuwapate watu ambao wanafikiri nje ya boksi, ambao watakuja na mawazo ya kibunifu kuandaa shughuli mbalimbali za kuwafanya watu wa Dodoma ambao Jumatatu mpaka Ijumaa wamehangaika na shughuli nyingi za kujitafutia kipato kazini. Leo Jumamosi ni siku ya kukunjua moyo, kufurahi. Kwa matamasha kama haya yakiwa mengi zaidi, tunafurahi na sisi pia kwamba at least Dodoma sasa inaanza kuchangamka, kwa sababu pia watu wetu kama leo unavyoona hivi bodaboda hapa wanapata kipato leo, lakini wanaochoma nyama pia na yenyewe kadhalika, wahudumu. Kwa hiyo inachochea pia mzunguko. Kwangu mimi na furaha kubwa na encourage mambo ya namna hii.
Basi tuseme mheshimiwa, asante sana kwa muda wako na kupongeza kwa hichi ambacho ukafurahie nyama.
Shukrani.
Mimi na swali la mwisho, samahani. Na swali la mwisho mheshimiwa. Unapenda sana burudani by the way. Na mara ya mwisho kupita kwenye peji yako ilikuwa ni jana usiku kama saa 2 au saa 3 hivi. Nimetulia nikawa napita. Umemposti msanii wa zamani. Ukasema kwamba ulikuwa unamsikiliza miaka 2008 kurudi chini na ukiwa Tabata. Na ukiwa unamsikiliza huo unaacha kila kitu ili uenjoy naye. Anyways, huyo ni wa Dar, sijui ni wa wapi. Kwa Dodoma ni msanii gani ambaye unaweza ukasema nishawahi kuacha shughuli zangu kwa ajili ya kumsikiliza?
Vijana wangu wote, Moni Central Zone, Ben Pol, wote vijana wangu hao, Brazer, wote vijana wangu hao. Maana mimi ndo mlezi wao, kwa hiyo nawasikiliza wote, nikipata nafasi nawasikiliza wote.
Karibu sana Choma Day.
Shukrani. Asante sana.